Mgeni rasmi, karibu sana katika jimbo la Konde, shehia ya Msuka Mashariki, shehia ambazo zote mbili za Msuka zilikuwa na hamu kubwa, Mheshimiwa Rais, ya kukutana na wewe, wakuona sana kwenye mitandao, wakuona sana kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara, lakini walitamani ukanyage kwenye ardhi ya Msuka. Tukupongeze na hongera sana. Siwezi jua utashi wa nafsi zao kwa nini walitamani sana uje Msuka, lakini nitarejea msemo wa Kiswahili unaosema mgeni awia mwenyeji apone. Kutokana na sababu yao hiyo ya msingi, Mheshimiwa, kuja kwako leo wamefarajika sana, na sie wenyewe twasema maji kombeni leo yatosa. Tuko safi kabisa, tuna furaha nyingi. Mheshimiwa Rais, ni awamu nyingi zilipita, Msuka walitamani ardhi yao ikanyagwe ni kiongozi ambaye ni rais, lakini Msuka hii kwa sasa, Mheshimiwa, imebadilika sana, na nisiache kutoa shukurani kwa mzee wetu wa Msuka aliyokuja hapa mwanzo. Mzee huyu kwa kauli zake asema kwa sasa kura yangu lazima nitampa Dokta Mwinyi. Hii ni kutokana na mazuri uliyoyafanya kwenye jimbo la Konde. Mheshimiwa Rais, umeukwepa sana unafiki. Ahadi za mnafiki ni tatu, lakini wewe zote huna. Ukiweka ahadi watekeleza, husemi uongo, ukiaminiwa wajiaminisha. Na ndio maana leo ukatekeleza ahadi ya kuja Msuka, kwa sababu uliwaahidi wananchi. Wananchi wa Msuka leo wana hamu kubwa, Mheshimiwa, na kura watakupa kwa wingi, sio ile Msuka iliyozoeleka, si Msuka tena ya ngome ya upinzani. Kila tunapopita Dokta Mwinyi hatuna mbadala na Mama Samia, lakini na sisi huwa ni wanyenyekevu kujiombea. Mheshimiwa Rais, ulioyafanya Konde ni makubwa. Kuna ghorofa tatu tena za kisasa, kuna shule mpya zilizojengwa tatu za msingi, kuna ukarabati wa shule zote. Mheshimiwa, mengi yashasemwa, lakini kilio cha ukanda huu ilikuwa ni barabara ya Msuka. Uliweka ahadi, umetekeleza. Mpaka najiuliza baada ya uchaguzi mkuu mie nashinda kuwa mwakilishi, sina shaka na hilo kwa watu wa Msuka na jimbo langu, lakini hofu yangu iko hapa. Hivi mie nikichaguliwa tena kuwa mwakilishi kuingia barazani, ndasema nini tena na yote yashafanywa? Labda kilio cha watu ni mchele, tutasema na sisi kuhusu mchele, mchele bei, mchele, lakini maendeleo yote tayari yashafanywa. Mheshimiwa, huna deni na jimbo langu, na mie ni shahidi na wao ni mashahidi. CCM oye!